Ndani ya soko la Kongowea, shughuli za kuweka taa zinaendelea katika sehemu tofauti. Ni hatua ya kuhakikisha soko linang'aa usiku na kuwezesha biashara kuendelea kama mchana. Baadhi ya wafanyabiashara hapo wamepongeza hatua ya biashara kufanya saa 24, lakini wanataka kuwe na mikakati thabiti ya usalama ndani na nje ya soko.
Hili ni jambo ambalo tumekuwa tukichampion miaka mingi, lakini tulikuwa tujawahi fikia mahali tumefika. Sasa tunasema ni asante. Hata ingawa kutakuwa na changamoto, sisi tumefurahia na tunasema ni afadhali ije tuanze, kisha tutakavyokuwa tukiendelea tutaangalia ni mahali gani pana makosa na pale hapana makosa ndio tupate kuendelea.
Kwa sababu saa hii uchumi imekuwa chini. Kenya watu wana shida. Saa hii pesa hakuna. Hata kuweka chakula kwa meza ni shida. Unaona? Sasa lazima watu waende mbio ili kutafutia hata watoto school fees.
Kitu ambacho ningependa ashughulikie kwanza ni security. Kwa vile wafanyakazi wa hapa kweli kusema atafanya kuanzia asubuhi mpaka jioni ya kesho haitawezekana, na anatakana awe safe. Akitoka hapa akifika nyumbani hata ikiwa ni saa 5 usiku apate kuna security ambayo inaweza kumlinda na amefika nyumbani safely. Lakini kabla hajashughulikia security hiyo 24 hours mimi naona haitafaa kwa mtu yote hapa.
Usalama mitaani umetajwa kuwa changamoto kubwa, na hivyo wafanyabiashara hawa bado wana wasiwasi wa kuporwa jasho lao.
Watu wanakatwa mapanga, watu wanaporwa vipochi vyao, watu wanaporwa masimu, watu wanaporwa pesa zao za biashara, wengine waingia mpaka kwa manyumba na wakwali kwanza wamerudi. Serikali ishughulikie hilo jambo.
Lakini sasa usiku tutauzia nani? Na ni mikora takuja kutuibia, watakuja kutuibia, wengine matuue, wengine matufanyi mambo mabaya.
Sasa wanaitaka serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu kuanza ziimarishe usalama mitaani.
Sasa ile security ndio bado ni kidogo. Tunaomba sana tuweke security ili upande wa kufanya kazi 24 hours.
Hiyo ku biashara za usiku si mbaya sana, lakini bora aeke ulinzi wa kutosha. Polisi wawe mtaani na wawe hapa ndani ya Kongowea.
Kulingana na uongozi wa soko hili la Kongowea, kuna zaidi ya wachuuzi 10,000 na mzunguko wa pesa kila siku na kisiwa kuwa wa maelfu.
Hisia kinzani zimeweza kurindima katika soko kuu la Kongowea kuhusu pendekezo la Abdulswamad Sharif Nassir, gavana wa Mombasa, kuhusu kufanya kazi masaa 24 ndani ya soko hili. Frederick Kai, K24, Kongowea, kaunti ya Mombasa.